Kuamka usiku qiyamu layl ni katika alama za wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Yani watu wema walikuwa uchache, yani wakati mdogo wanalala sana, hawalali asubuhi, yani usiku mpaka asubuhi fofofo. Lakini wa bil ashari, ule wakati wa kabla ya alfajiri wanainuka wanamtaka Allah, ule ni wakati wa istighfar. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Hizi ni katika alama za wacha Mungu. Sasa tuje katika jamii zetu leo, kuna watu wanakesha usiku, wanauhuisha usiku kwa mambo ambayo hayana msingi. Niliwahi kusema hapa, kuna watu wamewaiga mbuzi na ng'ombe usiku mzima. Mtu anasaga anasaga usiku mzima, Allahu akbar, Allahu akbar, domo limejaa, jicho limemtoka, wanaelekea kuswali, anatema mzigo, anapumzika yeye. Kwa hiyo yule mnyama ambaye Allah kamjalia anacheua usiku, anatafuna, na yeye kaona mwige ala majani, na yeye ala majani tofauti, yeye kaongeza Big G na cola na Azam Cola, yule yeye hana hicho kitu. Kwa hiyo mnyama yule ni bora. Uchache walikuwa wakilala, lakini leo kweli hawalali waumini, lakini wanaisaga. Bali katika matukio mengine yanayotisha, msiba mchana, usiku wapo katika matanga, watu wanasaga. Siku hizi kuna vijamvi ajabu mpaka asubuhi. Yani huu umma wetu hakuna madhambi ambayo hayajafanywa ya nyuma, bali sisi tumeyaongeza mengine. Katika visa vilivyotokea kwa kuhadithiwa, kuna bwana mmoja alimuoa binti wa watu, maisha nenda rudi, wenyewe wanasema anakwenda mlango wa nyuma, na maskini mtoto wa kike kaolewa mdogo, hayajui, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumzindua yule mtu. Katika siku miongoni mwa masiku katika jamaa zao alifariki mtu, akaenda msibani. Aliyekuwa akiongea pale ni mwanamke, anagusia siku hizi wanawake hivi, akaligusia lile jambo, yule msichana likaingia kichwani, kumbe halifai. Akarudi kwa mumewe, anamfahamisha nimesikia hili na hili na hili na hili. Amwambia achana nao hao, wajifanya wajua hao. Maskini basi. Kazi ikaendelea. Allah akajalia tena, akataka muokoe yule mtu. Ikatokea msiba tena, akaja akaenda kwenye msiba ule, akakumbana na mwingine anatoa mawaidha, yakagusiwa yale yale. Kumbe siku ile Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo akataka kumuongoza mtoto yule. Baada ya pale akagoma kwenda kwa mumewe, na mumewe alikuwa min ahli duthuri, watu wana pesa, ameshamwaga noti kwa wakwe, wakwe hawasikii hawaoni, yule ndo bamkwe, wewe kwa unataki kwenda, watutia aibu sisi, mbona ndugu zako hivi? Mtoto asema siendi, kagoma kagoma kagoma, huku na huku. Wakaja akamvuta mmoja katika watu wa karibu yake, akamwambia mimi sitaki kwenda, kuna moja mbili tatu. Subhanallah, eh? Akavutwa mzee wao mtu mzima, naye akaambiwa, sema subhanallah, kumbe ni haya mwenyewe anakuja pale pale, akaambiwa wenyewe wanasema live, bwana wewe, kumbe uko moja mbili tatu. Afanyaje? Aibu, mwache mtoto wetu. Yote haya ni kukosa elimu.
هنا للطهر أمكنة وللعبرات والندم، هنا أمم